Sasa lazima mtu ajue na Mungu atusaidie tupate roho ya kutambua.
You must understand, you must ask God to help you to understand in order to discern.
Discerning of spirits.
Upambanuzi wa roho, kupambanua roho.
You need to say, God, show me.
Unapaswa kumwambia Mungu nionyeshe.
Hapa ni mama, hapa ni baba, hapa ni mtoto, au hapa ni pepo.
Is it a man or a woman, a child or a demon?
Alafu ninaomba.
And I am asking you.
Naomba msamaha.
I'm asking for forgiveness.
Kwa sababu mara nyingi tunaposema pepo toka, unashangaa mama au baba au mtoto anasema unaniita pepo.
Most of the time, when you say demon, get out, you are surprised. A mother, a father, a child say you are calling me a demon.
Kumbe tunapambana na roho.
But we are fighting against spirits.
So ndio maana nikasema tukubaliana leo kuna mambo ambayo tunapambana nayo.
That's why I said you must agree today. There are things which we are confronted with.
But you need to develop trust.
Lakini unapaswa kuijenga ili tumaini.
If you don't develop trust, you cannot fight it.
Usipolijenga ili tumaini, huwezi ukapambana.
How can you know that this is a demon and this is a human spirit?
Utajueje kwamba hili ni pepo na hii ni roho ya mwanadamu?
Unasema, mimi ni molokole. Sawa.
I'm just born again. Okay.
You got to develop it.
Unapaswa kuijenga.
It's not just going to happen. You got to love.
Haitokei tu. Unapaswa kupenda.
You got to desire.
Unapaswa kuwa na shauku.
God, help me.
Mungu nisaidie, nipe.
Give me.